A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nikiendelea na kumweka sawa huyu kiumbe wa Kiwahabi Abu Hatim, ambaye ni katika matapeli wa Kiwahabi wenye nia kufarikisha huu umma na kufanya utapeli katika dini. Wa ma'al asafi shadid, haya mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza alikuwa anazungumza ndani ya msikiti. Kwenye Qur'ani sisi tumelinganiwa kukamatana na kamba ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah. Kamba ya Allah hapa sio kamba kama wanavyofahamu wanaopinga majazi katika hawa viumbe wa Kiwahabi mazumbukuku. Maneno ya kufarikisha na kukafirisha Waislamu anayatangaza ndani ya msikiti. Hajui kama msikiti ni kitu adhim. Msikiti hajui, hafahamu, la hajui heshima yake wala hajui malengo ya msikiti. Msikiti wewe kama unaltazimu nao basi ni jihadi peke yake, ni ribat. Kana fa kaifa idha iltazamta almasjida wa qumta tanshuru alilma intilaqan minhu, vipi daraja yako itakuwa ukaufanya msikiti ndio pahala pa kueneza elimu, pahala pa kueneza ufahamu uliokuwa ni sahihi, pahala pa kueneza umoja. Wewe unaleta tena kwa mambo ya kijinga. Maana kuna mambo pengine yanatakiwa yaelezwe ikiwa ni ya makosa, lakini vitu unaleta ambavyo vya farka na kuwatoa watu katika Uislamu kupitia msikitini. Kwa hivyo mtanisame ndugu zangu Waislamu, naita utapeli kwa sababu maulama wametunga vitabu wakaviita kutub au kitabu almudallisin, kutub tadlis. Ametunga vitabu hivyo watu wanaofanya tadlis. Yani tadlis ni ulaghai, unababaisha babaisha hadithi mbovu ya kutunga wewe ukababaisha babaisha ilionekane imesihi. Umepokea kwa mtu ambaye hakubaliki, kisha ukamfunika funika kwa kumtaja majina aliyokuwa ataonekana kama kuna Saidi Kombo, ukamtaja kwa jina jingine yule mtu ambaye asifahamike kwamba ni huyu Saidi Kombo muongo, pengine ukamtaja kwa lakab ambayo ikitajwa inaonekana kumbe lakabu hii ni ya Saidi Kombo ambaye ni mtu madhubuti. Kwa hivyo kuwataja matapeli kama hawa msije mkaona kwamba ni shida. Hakuna shida yote, hasa mambo yakiwa mazito kama haya. Maanake msije mkaona ni masala mepesi kwa ajili wamesemwa maibadhi, wametolewa katika Uislamu maibadhi. Hii ndugu Waislamu, na ndio maana mimi ukanikuta akitajwa Shia kukafirishwa sikubali, wala mimi sina mawasiliano na Shia, wala mimi mawasiliano yangu na Shia ni kupitia vitabu vyao, kwa sababu sipendi kabisa kuchukua maalumati ya kuokota okota kama wanavyofanya hawa wasomi wa Kiwahabi, wasomi nongo. Hawa waweza kaokota maneno ya mtaani ikawa ni hoja kwao. Hawa wanaweza wakachukua maneno ya katika vitabu ya Kiibadhi wakayapindisha. Ushaona? Mimi siridhi hilo. Mimi nina vitabu, mawasiliano yangu makubwa mimi na Mashia ni kupitia vitabu vyao. Sawa? Mawasiliano yangu mimi makubwa kupitia Ahli Sunna ni njia mbili. Ahli Sunna mimi kwao nimesoma, kwangu wamesoma. Sawa? Pia vitabu vyao nasoma. Maktaba yangu imejaa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa wa madhehebu zote zote. Pengine huyo Wahabi anayejitia kimbele mbele kwamba yeye ni Wahabi, basi hauelewi uwahabi wake kuliko ninavyoelewa mimi. Unaweza ukashangaa, si ndio? Unaweza ukashangaa ukasema, huyu jamaa anapenda kujisifu. Mimi katika mtu mmoja nilikuwa sipendi la kujisifu wala kusifiwa. Sina tabia hiyo ya kupenda sana, na ndio maana tumekaa miaka na miaka sisi kudhihiri kwetu ilikuwa ni kupitia misikiti, kwa sababu tunahutubia khutbatul Jumaa. Miaka na miaka tumekaa, hata hutuba zetu haturekodi, na watu wakitulilia. Kuna msuni mmoja wa Kimaliki alikuwa kaja kutoka Algeria kusikia hutuba zetu, alisema Nyinyi mnafanya kosa kubwa sana. Sio kwamba anakosoa hutuba, anasema hutuba kama hizi mnazizungumza halafu hazirekodiwi. Alikuwa anasikitika kweli kweli. Fuatilia katika msikiti wetu Masjid al-Khalili, sisi watu wakiacha misikiti yao ya Kisuni wakija kwetu msikiti wa Kiibadhi. Kwa hivyo nawatangazia mawahabi nongo, matapeli wa Kiwahabi, qul mutu bighaidhikum, kufeni kwa chuki zenu, kufeni tena mufe mara mbili kwa chuki zenu, kwa sababu hali kama hiyo unaikuta kila pahali katika misikiti ya Kiibadhi. Nyewe si mwapigania asubuhi na mchana kwamba watu wasisali katika misikiti ya Kiibadhi? Basi kwa taarifa yako, hutuba zetu zinavyolea na kuwajenga watu, wanaacha misikiti yao wakaja katika misikiti yetu. Njoo katika Ijumaa uone misikiti unajaa mpaka watu wanasimama, lakini maalasaf shadid haturekodi. Sawa. Na hayo siyasemi kwa msikiti wetu, kwa mfano Al-Khalili, nenda Unguja, misikiti ya Kiibadhi hali ni hiyo hiyo, wanaoifurisha ni Ahli Sunna wal Jamaa. Nenda Dar es Salaam, nenda Tanga, nenda, na ndio maana Mwanza na ndio maana ni Wahabi, fatwa zao za kwanza ni kuhakikisha watu hawasali nyuma ya Ibadhi, na hilo haliwezekani. Watu washachoka, watu washachoka. Maana sisi Waislamu aslan tunapigwa vita kila pahala, halafu tena mtabaki hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nakutangazieni tu, qul mutu bighaidhikum, kufeni kwa ghadhabu zenu. Watu hawataki, hawana tena time hiyo, wanakuja kutizama misikiti ambayo inalea inajenga, si ile misikiti ya kupigishwa takbira, kumbe takbira yenyewe ni za kumkafirisha Muislamu mwenzako na hamasa na makelele makubwa. Kwa hivyo mimi kujuana kwangu na Ahli Sunna kupitia vitabu vyao, kupitia mwalimu wangu. Kuna turfa moja nitapenda ni hadithi hapa. Katika walimu wangu wa mwanzo mwanzo kunisomesha, ikuwa mmoja katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wa Kishafii. Sawa? Sasa wakati naenda kusoma kwake, na huyu ni shekhe mkubwa, wakati naenda kusoma basi aliniuliza suala siku ya pili tu, leo nikanisomesha, kesho kaja kanishtukizia pap, na sijajitayarisha sasa. Kijasho kikanitoka. Akaniambia kikutoke vizuri kijasho, lakini mimi nitakwambia jambo, mimi baba yako kanisomesha. Sasa yeye tizama, shekhe wa kutegemewa Kisuni, kumbe kasoma kwa baba yangu, mimi sina habari. Baba yako kanisomesha, tena nikimtekea na maji na kumpigia nguo zake pasi. Allahu akbar. Halafu hawa vyura vinakuja vitaka kufarikisha baina Ibadhi na Sunni. Ndiyo tunatofautiana, ndiyo tunavyosali Ibadhi sivyo wanavyosali Shafi, wanavyosali Shafi sivyo wanavyosali Ibadhi, ziko tofauti, lakini haipelekeani kuchukiana, kukafirishana. Shona, mimi nitakwambia kitu basi kama hamujielewi nyinyi. Hii suala la kufarikiana na kuchukiana, kupigana limepitiwa na wakati sana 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 sana, na kuna mawahabi huwa wanatubia mwisho wakaacha fikra hizi za kitataruf za kigaidi, wakaja katika msimamo wa sawa, wakaona suala hili limepitiwa na wakati, wakakaa sawa. Kwa hivyo unakuta watu walikuwa kitu kimoja, na pengine wakati fulani watu walikuwa maibadhi wasali misikiti yao, mashafi wanasali misikiti yao, lakini hakuna uadui, hakuna uadui. Na ikitokezea mnasaba za kualikana, wanaalikana na wanaenda na wanapeana nafasi kuzungumza, na mtu akipewa nafasi ya kuzungumza hendi akazungumza yale mambo ya khilafu ya watu wa kugombana na kupigana. Mimi si baadhi nimepewa katika msikiti wa Kishafi, nitazungumza suala la kukurubisha na watu kuhimiza elimu.
Akija Sunni haja akazungumza khilafu ambazo baada ya watu kuwa na kujisikia shuhari ikawa tena ni kuleta uadui. Lakini ikafika wakati sasa watu wakaanza kuingiliana hata katika masuala ya sala. Sasa hii ndio thakafa inayoenea katika ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi. Maanake huku kwetu East Africa hii thakafa hii iko zamani sana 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 sana. Katika hizo nchi nyingine sasa hivi za Kiislamu thakafa hii inaanza kuenea, na ndio maana wengi utawakuta wakienda Oman kule wakienda Oman basi huwa wanasifu kwamba tumekuta masuni maibadhi, hakuna uadui, hakuna hivi, watu wanapendana, watu wanaoana, watu wa hivi hivi hivi, anatajwa mazuri na kwamba iwe ni kigezo kwa nchi nyingine. Unaona mambo hayo? Hawa wao ndio kwanza wanahakikisha wanapoingia ili kuwatoa na kuwafarikisha watu, basi fatwa za kwanza haifai kusali nyuma ibadhi. Lakini mimi nikwambieni ndugu Waislamu, kama tunataka kuleta haya masala ya kwamba haifai kusali nyuma ya ibadhi au ya Shia, basi nikupeni taarifa. Al-Imamu Nawawi katika Sharh Al-Muhadhab, Al-Imamu Nawawi anasema haifai kusali nyuma ya al-mujassima. Mujassima ni nani? Mujassima ni wale ambao wanasema Allah ni kama shakli ya mtu, sawa? Ana viungo, kichwa, mshikio, mikono, miguu hivi. Sasa ni nani mujassima? Watu wengi hawajui, watu wengi hawajui. Mujassima ni hawa mawahabi, ni hawa mawahabi hawa takfiriyin, wanaokafirisha wenzao. Imamu Nawawi ni ahli sunna wal jamaa, imamu mkubwa wa Kishafi, anasema katika Sharh al-Muhadhab, haya maneno nukuu kitabu al-Majmu' ambayo pia kinaitwa Sharh al-Muhadhab nacho sawa, haifai wanaitikadi wenye kuitikadi itikadi hii ya tajisimu. Sasa ina maana kama watu wanataka kuleta farka hizo, ni kusema kwamba haifai kwa Waislamu kusali nyuma ya mawahabi. Lakini sisi hatulinganii hilo, lakini tunasema ikiwa msikiti wowote unauhisi unaleta fitna za namna hii wanazoleta Wahabi, jiepushe kusali katika msikiti huo, kwa sababu pale kinachopatikana ni fitna. Mawili yatatokezea: ima kijana wako atatiwa sumu za kukafirisha Waislamu, kutegesha mabomu na mengine machafu, kuchinja watu na mengine ambayo hayo ndiyo yanayofanywa na Alwahabia katika sehemu wanazopata madaraka na mamlaka. Jengine, ukitokezea ukaingia katika msikiti huo halafu ukasema wataka kusahihisha, basi unaweza ukapigwa. Naam, wala kwanza hupewi nafasi ya kuzungumza, utaambiwa wewe ni mtu wa bid'a, huna nafasi ya kuzungumza katika msikiti wa sunna. Huo ni msikiti wa kueneza bid'a, lakini unaitwa msikiti wa sunna. Ala kulli hal, kuita majina kinyume nyume. Ushaona, kuna mlinganizi mmoja aliwahi kutokezewa na mkasa, napenda kuutaja mkasa watu wapate ibra. Anasema alikwenda msikiti mmoja, kwa bahati ulitokezea ni huu wa Kiwahabi. Kuingia wakati sala inasimamishwa, jamaa akasema, imamu sasa anasema safu ekeni sawa watu, kisha kaangalia anachungulia chungulia safu zimekaa sawa, akasema mwanamke arejee nyuma. Sasa yule mlinganizi ni shekhe, mwanamke ina maana humo sehemu ya wanaume kuna mwanamke? Ikana duradura kuangalia yamin wa yamnatan wa yasratan, yuko wapi mwanamke? Kuna mtu mmoja akamfanyia ihsani kumsaidia, akamwashiria kwamba ni wewe.
Shaona? Kwa nini? Akamwambia nguo yako refu. Kisa hakikutokezea hivyo, alifanyiwa ishara akarejea, ikisha ikatangazwa tena mwanamke arejee nyuma. Shaona? Jamaa ikawa watu wote wanamtizama yeye, akarejea nyuma, mwisho kahana tena pakwenda. Ala kulli hal, le swala akasali, lakini limemkera. Baadaye akaenda akamfuata imamu, bwana, sikia, mimi nimesema mwanamke, kumbe nakusudiwa mimi. Sasa mimi ninavyojua nimeumbwa mwanamme. Akamwambia nguo ndefu hiyo bwana, nguo ya kike hiyo. Pia mimi nina ndevu. Anambia videvu, ndevu kidogo hizo. Ala kulli hal, unajua hili suala la isbali limetajwa na sisi tunaliwafiki kwamba mtu asivae nguo isbali, lakini sio kwa uslubu huu kumkataza, sio kwa uslubu huo. Huyo mtu katoka huko, matokeo yake Mwenyezi Mungu alimpa laana yule imamu aliyotangaza ugaidi yule katika msikiti. Kufika kwenye mabasi huko, jamaa umetokezea na yule mlinganizi aliyoitwa mwanamke, wamepanda basi moja, lakini yeye alimtangulia kufika, kamkuta kabanwa na bibi wa kike, yaani kaelemezewa mizigo yote. Unajua kuna baadhi ya sehemu wanawake kuna mchanganyiko wa dini, hawajistiri vizuri. Ushaona kwa wao wanaona ni mavazi ya kawaida tu, kabanwa na hakusema kwamba hii ni bid'a, hii ni haramu, hii haijuzu, hii nitatizamwa mimi kama ni kiongozi. Yote hakuyajali hayo. Akafanya nini? Akashuka katika basi lile. La, aliendelea na safari bwana. Haya, ndugu zangu Waislamu, nilikutajieni kitu point, lakini katika istitradi nikiacha, napenda nikiashirie. Ala kulli hal, mawahabi ni saratani katika Uislamu. Ili ukiwajua, ukisikiliza mihadhara yao utakuta tu ni saratani kweli. Mimi nilikwambia masuni nimewajuilia kwa njia mbili, vitabu vyao, mashekhe waliotusomesha, tumeingiliana nao, tumeishi nao, sawa. Kwa hivyo sio koti okoti tu, kikizungumza kitu kwanza na tathabat, nikawasiliana nao. Hao mawahabi nimeshawahi kuwatetea. Wahabi mmoja sijui Kasim Mafuta nadhani, tulikuwa kwenye kundi moja linaitwa Ulimwengu wa Kiislamu, lina mchanganyiko wa madhehebu, hata mawahabi wawili watatu wamo. Kuna jamaa alileta habari kwamba huyu Wahabi Kasim Mafuta kakamatwa na madawa. Shaona? Naam, anasema habari moto moto, na mimi niko jikoni. Mimi nikamwambia jamani, chukueni hadhar na riwaya kama hizi, kueneza habari hizi, kwa sababu katika ulinganizi watu wanaekeana uadui, na uadui wengine hauna mipaka. Kama uadui wa Kiwahabi hauni shida kumwita Ibadhi kafir, kama uadui wa Kiwahabi hauni shida kumwita masufi ni makafir au ni mushrikun, haoni shida muwahabi uadui wake kumwita Ashaira Uislamu wake umekhtalifiana. Muwahabi haoni shida kumwita Abu Hanifa Abu Jifa. Lakini mimi Ibadhi ikawa ni mtu wa kwanza kutetea kwamba habari kama hizi si za kueneza, kwa sababu mara nyingi unakuta pengine zimezaliwa kutokana na uadui tu. Unaona jamani, uone na Ibadhi si mie tu nafanya hivyo. Maibadhi labda umkute Ibadhi alikuwa hajasoma haelewi, lakini anayejielewa yuko katika mstari daiman wa abada. Ndugu zangu Waislamu, mtanuia pole, mtanuia radhi, tansameh. Klipu ilikuwa ni moja, hii ni ya tatu, na mambo yalivyokuwa ni muhimu kuyajua na kutoeni takataka wasioelewa. Basi klipu insha Allah itaendelea kuwa ya nne. Sijui tena kama nitasema na ya tano, lakini wallahi nilikusudia we moja tu, lakini haja ndiyo sheria, kwa kuna haja na wakati unaruhusu tuache kufanya hivyo. Kwa hivyo tutaendelea na klipu ya nne biidhnillahi taala. Wa ila liqa fi almaqta'i attali.
Arabi biidhnillahi taala. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.